Yako kiongozi.
Asante sana, nzuri.
Kwanza hongereni sana kwa hiki ambacho mmekifanya leo.
Asante, tunashukuru Mungu na nyie waandishi.
Of course Sayona Twist ni kampuni kubwa sana ya vinywaji Tanzania na inafanya vizuri sana, na tumeona kwa hiki mlichokifanya, hii deal ambayo mmempa Harmonize ni deal moja kubwa, lakini mmezungumza kuhusiana na uzinduzi wa viwanda mikoani. Ungependa Harmonize kwenye tour hizi angeongezana na labda msanii fulani, ni msanii gani ambaye labda ungetamani kwenye hii tour ambayo Harmonize anaenda angekuwa anaongozana nao au anaongozana naye pia?
Yeye hiyo ni vitu vya mkataba, hatuwezi kumlazimisha, lakini yeye ridhaa yake mwenyewe anataka kila akienda atumie na wasanii wa pale pale. Kama ameenda Morogoro atachukua wasanii wa pale pale, atajiumisha kwenye hiyo shughuli zake na atawapa capacity building kidogo, ndio alivyosema mwenyewe, na ni mwanadamu ambao anapenda vijana wenzake wakue, na yeye Mungu amempa bahati na Mungu bado ataendelea kuwapa bahati ambao wengine wataiga mfano wake. Kwa kusema hata mapato yake amekubali kuchangia kwa jamii vile vile, kama sisi. Sasa huyu sio msanii peke yake, ni mwanadamu ambaye anapenda wenzake na nchi yake na Watanzania kwa jumla.
Yes, umezungumzia mapato hapo. Unaweza ukatugusia kidogo sisi kwa niaba ya waandishi wa habari wote, ni mkataba wa miaka mingapi mmeingia na Harmonize na kwa dodo la shilingi ngapi?
Hiyo hatuwezi shauri, ni confidence wanavyosema, kuna confidentiality clause, lakini huwezi kuona mtu sio hela nyingi wala kidogo, lakini amekubali kutembea Tanzania nzima. Sasa hiyo ni win-win situation kote, yeye mwenyewe na sisi. Make sisi tutagharimia, lakini yeye naye popularity yake ataijenga humu humu, na sisi popularity ya vinywaji vyetu au mizigo yetu tutajenga humu humu. Sasa ni win-win situation.
Mnapokea, mnatupa bidhaa nyingi sana, mnatupa project nyingi sana sisi wananchi ambao tuko mtaani, tuko majumbani na vitu kama hivyo. Kuna neno lolote ambalo unaweza ukawaambia hawa wakulima wadogo wadogo kuhusiana na kiwanda chenu?
Wakulima wadogo wadogo wapande miti ya embe ambayo inatakiwa kwenye soko ya hapa na za nje. Miche hiyo inauzwa kwa shilingi 2000 na Morogoro. Ni miche ya kisasa ambao inazaa embe dodo ambayo inakubalika katika juisi yetu na ulimwengu kote, na ni embe za kisasa, lakini inaishi kwa miaka 40 kama mwembe wa kawaida. Yaani chuo cha Sokoine cha kilimo kimefanya vizuri sana kutupa hiyo mche. Sasa kuliko kuhangaika njaa, apande leo asubiri miaka 4 avune.
Okay. Swali la mwisho mheshimiwa kiongozi wangu, ni management iko na watu wengi sana, of course inajulikana, na hadi kumpata mtu ambaye mnamhitaji lazima mkae vikao, mvutane, mbishane na nini na vitu kama hivyo. Ni vigezo gani ambavyo mlivitazama mkaona anatufaa Harmonize lakini sio msanii mwingine yote?
Vigezo ya kumtafuta ambassador ilikweko, hiyo akili ilikweko, lakini kama tumeona kwamba yeye anaibuka kuwa na wafuasi wengi, hiyo halafu tumekaa naye kama mwanadamu kuzungumza, yeye tukamwona ni mtu mwema, sio msanii peke yake, na ilienda katika hatua ya kumjua yeye na yeye kutujua sisi. Hiyo sio biashara peke yake, inagusa ubinadamu humu na inagusa yani mapenzi ambayo upande yote mbili wamekubaliana kwa umoja, na tukamwona baada ya kuchuja kwamba huyu ndio atatufaa.
Cha mwisho cha kumalizia kuhusiana na Sayona Twist.
Sayona Twist kama nilivyosema na Bwana Harmonize kama alivyosema kwamba ni kinywaji ya Tanzania na kwa ajili ya Watanzania, na hela yenu inabaki hapa hapa nchini. Vijana wanaajiliwa. Chain supply ukiona kwenye vinywaji au vitu ambavyo tunazalisha inawapa mwanya ya watu ambao hawana shughuli za moja kwa moja na kukaa kwenye vioski na kuuza au kitu kama hichi. Sasa nafasi hiyo ukitumia vinywaji vya Tanzania umejenga Tanzania.
Basi mimi nikuache uendelee na shughuli nyingine.
Asante na nawashukuru na nawatakia kila la heri.